Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kuendelea leo ambapo Dar es Salaam Young Africans wameweza kuwakaribisha Mtibwa Sugar katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na mchezo huo uliokuwa mkali kabisa na kuvutia ukishuhudiwa ukiwa na mashabiki wachache uwanjani, lakini kukiwa na burudani ya kuvutia kweli kweli. Dar es Salaam Young Africans walifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli pekee la Dar es Salaam Young Africans likiwekwa kimiani na Papa Molinga mnamo kipindi cha pili, na hivyo kuipa Dar es Salaam Young Africans pointi tatu muhimu, na hivyo Dar es Salaam Young Africans kuchupa katika mle msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kutoka nafasi ya 6 hadi nafasi ya 3 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Dakika ya 51.
Molinga alifunga goli hilo baada ya kupata majalo safi kabisa kutoka kwa super sub ya Ditram Nchimbi baada ya kutoka kwake Patrick Sibomana mnamo kipindi cha pili, na aliweza kuongeza mashambulizi kweli kweli mnamo kipindi cha pili na kusababisha kwenda kupiga cross ambayo ilimkuta Papa David Molinga ambaye aliweza kukwamisha mpira huo nyavuni na kuipa pointi tatu muhimu timu ya Dar es Salaam Young Africans na kuendelea kupanda katika msimamo ule wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.